Kuhani hakosei mbele ya macho yako. Anaweza kawa alichofanya ni makosa kabisa na haifai kukufanyia, lakini hana wajibu wa kujibu kwako, atajibu kwa aliyemtuma, aliyemwita. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hili ni jambo la kwanza, kwa sababu kuna mfumo ambao shetani anatumia ambao ni mfumo mbaya sana na umeharibu watoto wengi sana wa Mungu. Mbaya. Watu wanaharibikiwa ndani ya makanisa, na wakiharibikiwa ndani ya makanisa wanakuwa na vita na hao watumishi walioharibika kwenye hayo makanisa, na wanafikiri ya kwamba wanachofanya ni sahihi. Ni kuhakikishie neno moja, huyu kuhani unayepigana naye vita kwa sababu ya kukosea kwake, nikupe uhakika ya kwamba Mungu atakuwa upande wake, hatakuwa upande wako. Usipige makofi. Unajua usipige makofi kwa sababu kuna ambao watakubaliana na ninachosema na kuna ambao hawatakubaliana na ninachosema. Kuna mahali Mungu anawaheshimu watumishi wake sio kwa manto iliyo juu yao, bali kwa nafasi alizowapa. So ni Eli amekosea, lakini ana nafasi bado mbele za Mungu. Ni wasihi sana washirika ambao wako ndani ya makanisa na ni makanisa sahihi ya watumishi wa Mungu sahihi, mmewapima na kuwaamini ya kwamba ni watumishi wa Mungu sahihi. Maana kuna watumishi wa Mungu ambao ni sahihi na kuna watumishi ambao na wenyewe wamevurugikiwa akili, yani na wenyewe fahamu zao za kiroho haziko sawa. Ukishajiona uko kwenye madhabahu ya namna hiyo, na ama ikakuchukulia hatua ama ikakuchukulia na ikakufukuza kama alivyosema dada kama huyu, jambo la kwanza kabisa, chunga kinywa chako. Yes. Ili usiwe na ugomvi na Mungu. Bwana asifiwe sana. Chunga kinywa chako. Alafu jambo la pili, ombea sana moyo wako. Mtu anaweza kukuacha lakini Mungu asiwe amekuacha. Mtu anaweza akasema mabaya juu yako lakini Mungu asiwe amesema mabaya juu yako. Kwa hiyo utunze pia moyo wako. Na jambo la tatu, mimi nimewahi kupita shule kama hiyo ndani ya miaka 4. Na katika shule ile Mungu alinifundisha kuwaombea wachungaji wangu, wale wale ambao walinifanyia vibaya, wale wale ambao walifanyia. Baada ya miaka 4 Mungu akawatuma akasema, Danieli ni mtumishi wangu. After 4 years. So haijalishi ni mambo gani mnakutana nao kanisani yanaowaumiza, yanaowajeruhi, lakini vingine mimi nachukulia tu pia ni kama alama ya unmaturity, kutokukua. Hivi vitu vingi vinajazwa na kutokukua pia. Na sisi tunaendelea kukua, watumishi wanaendelea kukua, na lazima mjue we are still growing. Hakuna aliyesimama mbele yako amekuwa akafika. So we are still growing. Kwa hiyo lazima ujue namna hiyo. Wakati wewe unakuwa, jua na mimi nakuwa. Kwa hiyo usije ukawa ndani ya makanisa, maana huyu naye anasema alijeruhika, angalia alichoambiwa tu ni hivyo, wamefanya namna hiyo. Ni kweli ni kitu kizito, yamkini ndio alikuwa msoma Biblia. Hey, Warumi 15:26 ndio inasemaje hapo? Inasema hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Akaja akafukuzwa. Na anafukuzwa huko anaitwa mchawi nyuma. Sasa mimi sijaangalia rohoni nijue ni kweli anavyo au hana, kwa sababu kuna watu wengine ambao katika ulimwengu wa roho wanatumikishwa, ama wanajua ama hawajui.